Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Mheshimiwa Pauline Gekul atafuatiwa.
Mheshimiwa Naibu Spika, nikushukuru sana kunipa nafasi na mimi niseme machache katika wizara hii ya Maliasili. Mheshimiwa Naibu Spika, nipongeze wizara, Mheshimiwa Waziri, Naibu Waziri na timu yako, toka moyoni niwapongeze. Mimi ni mjumbe wa kamati, ninafahamu kazi kubwa mnayoifanya na wizara hii imetulia. Hongereni sana na hongereni pia kwa ushirikiano, manake ninyi mawaziri mnapowapa ushirikiano watendaji, manake mambo yanakwenda. Hongereni mno, na ndio maana wizara hii sasa imetulia. Mheshimiwa Naibu Spika, niseme hili la Ngorongoro. Mheshimiwa Waziri, umetuletea mchakato mzima ambao ulifanyika kwa mwaka mzima tangu tarehe 23 Mei mwaka jana, ile timu ulioiunda ya wataalam kuhusu hifadhi yetu ya mamlaka ya Ngorongoro. Mimi nafikiri kwamba hata kambi rasmi ya upinzani walikuwa wana sababu ya kuandika katika ukurasa wa 8, kwa sababu mchungaji, to be honest, wewe ni mjumbe wa kamati, nilitegemea ungempongeza kabisa, wala usingeandika hichi cha Ngorongoro, kwa sababu hatua ambazo zimechukuliwa na serikali wewe mwenyewe unazifahamu. Mimi ombi langu Mheshimiwa Waziri, pitisheni hiyo document mapema kwenye baraza la mawaziri, leteni mapema tumalize mgogoro wa Ngorongoro ili mwisho wa siku ile hifadhi yetu tuiokoe. Kwa hiyo nikupongeze sana kwa hili ambalo umelifanya na taarifa umeshaiandaa, tunasubiri tu finishing. Mheshimiwa Waziri, pia niwapongeze kwa kamati hii ya mawaziri ambayo Mheshimiwa Rais ameiunda na kazi inaendelea. Mimi nilikuwa nafikiri ni vizuri sample size ikaongezeka. Maeneo mengi hayajafikiwa kama ambavyo wabunge wengine wamesema. Kuandaa hii taarifa ni jambo moja, lakini naamini matatizo hayafanani. Kuna matatizo ya Tarangire na vijiji vile vitatu hayawezi yakafanana na maeneo mengine. Niombe kama taarifa hii sasa haijafanyiwa finishing, muongeze sample size zenu ili vile vijiji ambavyo havijafikiwa viwe treated kwa maeneo yao na matatizo yao. Hilo naamini mnaweza mkalipokea, maana ni concern ya wabunge wengi. Lakini la tatu ambalo nahitaji kuwapongeza ni swala zima la mchakato mliouanza wa kurekebisha kanuni ya fidia au kifuta machozi ya mwaka 2011. Mheshimiwa Naibu Spika, nimekuwa nikilizungumzia hili kwa muda mrefu sana. Mheshimiwa Waziri, nikuombe kabla haujafikia finalization ya kanuni hizo muweze kufika Babati mjini kuhusu wanyama ambao kwenye ile kanuni ya mwanzo mlikuwa mnasema sio wanyama waharibifu na sio wakali, hawawezi wakaattack binadamu, na boko wamekuwa kwenye kundi hilo, mje muone, kwa sababu tuna watu zaidi ya 28 waliopoteza maisha, sio kwenye ziwa Babati tu, lakini wakiwa mashambani ambao wamekuwa attacked na wale viboko. Sasa niombe kabla hamjamaliza kanuni hizo ambazo mko kwenye mchakato na nawapongeza, naomba mfike Babati muone waathirika na wahanga wa viboko ambao kwenye kanuni tunawadefine kwamba hawa hawana madhara na wananchi hawahitaji kufidiwa. Kwa hiyo kabla hamjamaliza niwaombe mfike ili tuone ni jinsi gani na hawa wahanga waweze kufidiwa. Nina majina yao nimeshaleta ofisini kwenu. Tunafikiri kwamba sasa mna sababu ya kulitizama hilo kwa upya. Na la mwisho, Mheshimiwa Naibu Spika, siku ya leo ni kuombe Mheshimiwa Waziri, geti hifadhi ya Tarangire inafanya vizuri hata kwenye collection, tunaona kwenye mapato inafanya vizuri, lakini tuna mageti matatu. Kuna geti la Kibaoni kilomita 6 kuingia hifadhini, ambayo watalii wengi wanatoka Arusha wanaingia hifadhini na kutoka. Lakini tuna geti la Sangaiwe ambayo ina kilomita 8. Tuna geti la Babati mjini Mamire Tarangire kilomita 17. Nikuombe Mheshimiwa Waziri kupitia hifadhi ya Tarangire na wizara yako muone jinsi gani ya kufanya maintenance ya barabara zote hizi tatu, malango yote matatu haya, kwa sababu wakiingilia Kibaoni Minjingu wakatokea geti la Mamire wakaingia Babati mjini ni mahali salama zaidi. Mheshimiwa Naibu Spika, Babati tuna hoteli nzuri ambazo naona hata Dodoma hazipo, nzuri kabisa, Lakini pia hali ya hewa Babati ni nzuri. Tuna ziwa Babati ambako hata hawa watalii, Mheshimiwa Waziri, wanaweza kuja kutazama hawa viboko. Lakini pia tuna mlima kwa Raha ambao pale watalii wanaweza wakapanda. Tuna maji ya moto Kiru, tuna maji ya Mungu Singu, lakini wakilala pale Babati wanaweza ikawa exit yao kuja Kondoa kuangalia mambo mengine hapa Kondoa ambako kwenye wizara yenu mnayo. Kwa hiyo niwaombe, hebu mlitizame hili kwa upya, badala ya kutumia milioni 600 kwenye barabara ya kilomita 6 ya Kibaoni tu mkatumia milioni 600 ku maintain, ni vizuri pia mka maintain malango haya matatu.
Asante sana Mheshimiwa, kengele imegonga.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.